Ninaomba unitetee, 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 ninaomba unitetee.
Baba, Baba,
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana akutetee. Ninaomba unitetee, ninaomba unitetee, ninaomba unitetee.
Baba, ninaomba unitetee, ninaomba unitetee, ninaomba unitetee.
Ninaomba unitetee, naomba unitetee, ninaomba unitetee, ninaomba unitetee.
Baba,
Na siwezi bila wewe, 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 na siwezi bila wewe Baba, siwezi bila wewe, na siwezi bila wewe, na siwezi bila wewe.
Baba, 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 Baba,
Ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze.
Baba,
Na siwezi bila wewe, na siwezi bila wewe, na siwezi bila wewe, na siwezi bila wewe.
Baba,
Tunaomba utuongoze Baba, tunaomba utuongoze, tunaomba utuongoze, tunaomba utuongoze. Hatuwezi bila wewe Baba, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia.
Baba,
Ambia Bwana anene na wewe katika neno hili.
Ngai nanene na
Ambia Bwana anene na maisha yako katika jina la Yesu.
ya Yesu anene na thayu waku sitwana ya Yesu asane no ituthasie sitwana ya Yesu twavoya.
Bwana nena na utufungue kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Keti vizuri,
Kala nesa
walio nje waingie ndani
ala menza ni malike nthini na Ngai no kutuathima
na Bwana atatubariki. Nataka kuongea juu ya mlango.
enda kune
Asha, hao watu wako nje wanakimbia huko, walete nje.
asha andu ala menza ni meo malike
Sijui kwa nini wanakimbia huko nje. Wanakimbia wakienda nyuma ya kanisa,
mesembete maendete na kwiti na kanisa
waingie ndani. Munase, watu kwa nini hawaingii kanisani? Wanakimbia wakienda nyuma ya kanisa huko, na walete kwa haraka.
no imaete na mituki
Nataka tusome Biblia.
nenda tusome Biblia
Asi hao wanakimbia huko watasaidiwa nje, kwa sababu ni
na ndisi asume usemba na kumetethwa ata
wakipata nimesoma watakuwa wameachwa. Ni vizuri kujua mstari mahali huko,
ni useo kumanya vala muswa ui
kwa maana saa zingine inasaidia.
nundu saa imwe ni utethasya
Nataka kuongea juu ya kuhusu mlango.
nienda kunena yulu wa muomo
Kuna milango ambao huwa mtu anaifunga kwa maisha yake na anafungua ingine.
eve miomo mundu upinga nthini wa thayu wake na isioka imivingua
Aisio kaivingwa ingi.
aisioka ivingua ingi
Kuna mlango ambao unafunganga alafu unafungua ingine.
eve miomo upinga no isioko ivingua ingi.
Kufuli ile nzuri ama ile original
Kivule kila chawo kana kila kiseo
ifungukangi bila funguo ndani.
kiipinguka vate mbunguo nthini.
Lazima ufungue ufunguo ukiwa ndani na ufunge ufunguo ukiwa ndani.
No nginya ubingwe ubingwa wi nthini no ipinga ingi ubungwa wi nthini.
Na kufuli ambayo ni fake,
Na kivule kila kitee chawo
hiyo kufuli huwa inafungwa tu bila funguo.
kipingawa ona vate mbunguo.
Lakini ile ambayo ni original inahitaji funguo ifungike na ifunguke.
Indi kila chawo chenda mbunguo kipingike na kipingwa.
Nayo katika maisha tunahitaji funguo za kufungua
Na katika thayu twenda mbunguo cia kubingwa na cia uvinga.
na za kufunga. Maana kuna mbua mlango wa magonjwa, lazima kuwa na mtu ambaye ana uwezo afunge ule mlango na auambie usifunguke tena.
Mayenda na ukuthini moma no nginya vethe na mundu ula wina utonyi avinge mwomo newia. Kuni ni ya Yobu.
Job
Ibuku ni ya Yobu 38:17.
38 verse 17. Mtu anaweza akasoma kwa haraka.
Mundu no asome kwa mituki.
Na ukisikia nimesoma chapter uko unaenda fasta fasta.
Wewe na wetoka nthi na mituki.
Sababu naenda haraka.
Nundu ni thi na mituki.
Sababu nataka kuombea mtu.
Nundu nienda uboya mundu.
Hata kama ni mmoja tu nitafungia milango miovu na nimfungulie mlango mwema.
Onetha no mwa kuvingiwa vingwe wela miseo.
Mbingilo sya kikuu ni
Soma na Kiswahili.
Je, umefunuliwa malango ya mauti?
Mumefunguliwa malango ya mauti.
Au umeyaona malango ya kuzimu?
Umeona malango ya kuzimu. Biblia inasema umefunguliwa malango ya mauti, sio ya uzima.
Biblia yasawe mubingo ya miomo ya kikuti ya thayu.
Na kifo kinakusumbua ama kinakufuata kwa sababu mlango wa kifo umefunguka kwako.
Na kikwu nikikukuthinia kana nikikwatia nundu mwomo wa kikwu ni mubingue.
Ukifunguliwa mlango wa kifo, unahitaji mtu afunge huo mlango na kufungulia mlango wa kuishi.
Wabingua mwomo wa kikwu penda mundu abinge mwomo ucio na iyo bingu ya mwomo ngi wa kwikala.
Kuna milango ambao katika maisha yako unaangalia unaona hapa huu ni mlango shetani amenifungulia.
Uu ni mwomo satani umbinguite.
Mimi sikangi bila ndawa, ziko kwa mfuko.
Ndiikala ndenda wangu suni.
Huu ni mlango shetani amenifungulia.
Uu ni mwomo satani umbinguite.
Nikunywe mandawa nikuwe ni maskini.
Ninywe ndawa ndwike nja.
Nikunywe mandawa niishe.
Ninywe ndawa ngina nithele.
Unasimamanga katika mwanya, unafunga ule mlango na unaukataa katika maisha yako, maana una uwezo wa kufunga na una uwezo wa kufungua.
Ukaungama katika mwana. Ukabinga mwomo no iyulea katika thayu wa nundu wina utonyi wa kuvinga na wina utonyi wa uvingua.
Kama wewe umeokoka, umepewa uwezo mara mbili.
Etha wi mutangie wi munenge utonyi maita eli.
Kuna uwezo wa kufunga na kuna uwezo wa kufungua.
Wina utonyi wa uvinga na wina utonyi wa uvingwa.
Salimia mtu umwambie nina uwezo mara mbili,
Kethia mundu umwe nina utonyi maita eli.
kufungua na kufunga.
Kuvingwa na kuvinga.
Na ni lazima kama mtu wa kiroho uelewe hivyo.
Na no nginya ta mundu abeba umanye.
Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 19,
Ibuku ni ya Mathayo 16 muswa wa 19.
umepewa mara mbili.
Unetwe maita eli.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nitakupatia funguo za ufalme wa mbinguni.
na lolote utakalolifunga duniani
Ile utafunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefungwa mbinguni. Lile utafungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tumepewa uwezo wa kufungua na kufunga.
Twanenga utonyi wa kuvinga na kuvingua.
Kuna milango unaangalia inakuletea shida na hasara.
Pe miomo cia cioko na yaete thina na wasyo.
Unaenda kwa maombi, unaifunga na maombi.
Ukathi mboyani ukamibinga na mboya ukasya miomo ninabinga miomo ino ya sietu kusyaya kwakwa nabinga miomo isu na ndikabinguke ingi.
Unasema hii milango nimefunga, nimefunga hii milango ya wasichana kuzalia kwangu, nimefunga hii milango na isifunguke tena, mtu atakuwa anazalia kwake.
Mwite mundu asyaya kwake ninabinga miomo ya ciana kulea kusoma katika muciĩ itu na ninabingua ciana ikasoma.
Nimefunga hii milango ya watoto kukataa kusoma kwa hii familia yetu, na nimefungua, watoto watakuwa wanasoma. Kwa hivyo umepewa uwezo wa kufungua kile ambacho kiovu unafunga, na kile kizuri unafungulia, na unafanyanga hayo mambo yote kwa maombi na kwa sadaka.
Kwou wina utonyi kubinga kila kithuku ukabinga na kila kiseo ukabinga na wika maundu acio mboyani na nthembo.
Mchawi huwa anafunga milango ya watu
Moi nubinga miomo yangu na nthembo.
na sadaka. Hapo kwa gate anachimbia kakitu, alafu anatoa sadaka, na hiyo boma Inafungika, inakosa kutoka watu walio wa maana, inakosa kutoka watu walio na masomo, kwa sababu kulifungwa na kukakosa mtu wa kuja kufungua aliye na mamlaka ya kiungu ambaye anaweza akafungua.
Eba ungekini akanzia kindu na yumya nthembo na Susu uipingika uyema uma mundu wa vata nthini ya musi uyema uma mundu wina kisomo nundu ni kwavingiwe na kwa mundu wakuka kuvingua ula wina utonyi wake ula utonya kuvingua
Kuna watu ambao maishani mwako wamefungwa msipatane, maana ndio wako na baraka zako.
pendu nthini wa thayu waku mavingitwe mwikakwate nundu nimo mena uathimo waku angi makovwa nthi sya nza angi makovwa ku Kenya lakini movetwe niko mwikakomane ndakautethya nundu niwe na utethyo waku na niwe wina ngwatanio ya thayu waku lakini ni mwove ndakoke nicho maandiko mesi na muimathasya ala ove maikoke kwithukisya
Wengine wamefungwa ng'ambo, wengine wamefungwa tu huku Kenya, lakini wamefungwa msipatane. Asikusaidie, maana ni yeye ako na msaada wako na ni yeye ako na connection ya maisha yako, lakini amefungwa asikuje. Ndio maandiko inasema, na muwafungue wale wamefungwa wasikuje kusikiza. Kwa hivyo kuna watu wao wanafungwa, unakuta ya kwamba wamefungwa.
kwi andu movawa ukethia ni ove ona uthukumi to ala motethyo no maikoke katika uthukumi.
Hata huduma kama hii, watu wale wa msaada wanaweza fungwa wasikuje kwa huduma. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba ukuwe na uwezo na ukuwe na ujanja ndani yako wa kufungua na kufunga.
Kwa no nginya umanye withe na utonyi na ui nthini waku wa kuvinga na kupinga.
Mbona siku hizi nimekuwa na mandeni sana?
Mbona nithitwe na mathie muno
Unajua huu ni mlango nimefunguliwa.
ukamanya uu ni mwomo mbingu.
Mbona siku hizi nangonjeka sana?
Mbona matukwani wa muno
Napiga kona hivi na nimengojeka.
ainaenda ngunga wa kana ni kawau.
Mtoto amengojeka. Yule amengojeka. Mbona kuna mlango wa magonjwa umefunguka?
Mbona pena mwomo wa mawau mubingu ni kata
Nitafanyaje? What can I do?
nitona kwikata nipinge mwomo ukathi mboya ukauvinga.
Nifunge huu mlango. Unaenda kwa maombi, unauvungisha, ukauvingilia. Bwana asifiwe.
Yesu natai
Mtu akimbiwa laini anafanyanga nini?
mundu oye wala ini ekata
Eh? Abinge ya wanu. Abinge ya wanu. Mundu ayo laini ekata. Eni na nywe mwe na isi mwe kwa muyonge. Mundu ayo laini ekata. Aithie ibingewa. Ubinge wa Safaricom. No mundu enda ubingwa laini. Abingwe ya wanu. Ni Safaricom. Safaricom yino to ni waikata.
maita eli
Na waikata. Maita mena.
eli
Nienda kutabia chuni kana uelewe na mituki. Hata we Yesu. Ona wabinge wa kaunti. Wenda o bengi mama ubinge ya. Usioka o bengi magekata.
kaubingu.
Na ito twaileta maitali. Twino toni ndia kutabia ono na vingi. Alusi yakwa ndikasiike. Nundu kekandia abinga yita ye kiata. William ndungetha ngethi oba ho. Wimezia mbui utecho. Ukakita na ibeti ibetite lelo. Theka theka sindu isienda mboya. Sienda mboya sindu. Bwana asifiwe sana.
Yesu natai
Sindu isienda mboya. Pastor mwana kila sie vasia mwitu. Amuthea. Bati alete siumo itatu meke alusi imokola. Vasia etuana onde atheete. Onde atiite male atiite. Pastor kumbe we ina veva muthuku. Mwitu aimulea. Ina tu ya nisi kana wewe chongo kiliu chekete. Ndio kwenda yu. Na mayona na chongo kiyekete cheka alusi itialite mithenya itatu usweithi. Ndinatwa wese kana we mao metha makelanite me matengenye. Ye yundi kwitikila. Na mayambia mao mayai matenge aitiwa. Wethe yakwa kwi madhabahu ya kulea kutwana. Pandu apinge laini isu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu
Pesi wale bebani kuamuka. Ubinguithie. Wewe si kwenu ni mwabingi wothui. Pemesi ya bingi wothui yetaliko thui. Pemesi taisa kuithwa mbui kabika itano. Kubika itano ni vinya no mute. Pe musi pe mundu uithie bakwa utao na ng'ombe. Iyitawa yo. No mbethikisie. Pe mundu ile ba utao na ng'ombe nitwa yo. Ii ni yenu ya ba musi. Yani ni mwapingiwe. Wewe mususu ni wapingiwe. Mali yapingiwe. Mali imefungwa kwa hiyo mboma. Lazima ufungulishie mali.
no nginya ubinguithie mali.
Maana ukikosa kufungulisha mali, hakuna mtu atakuja kufungulisha.
Nundu waema kuvinguithya mali, vai umwe
Mtakaa ndani ya hiyo shida, mtaliliana shida mpaka siku yenu ya kuzikwa.
mwikala thinani muyianite ngina muthenya wenu wa kuthikwa.
Lazima muamuke, muone hapa kwetu kunini limefungwa, ni mlango gani umefungwa.
No ngina muone ba kina kini kivinge ni mwomo wiva muvinge.
Biblia imesema mumefunguliwa mlango wa kifo pekee,
Biblia ya mwiavinguye mwomo wa kikwu woka ona vaitha mwaithya mbui nundu mwomo ula ivo ni wa kikwu.
hata hakuna uhai. Mkilisha mbuzi zinakufa, maana ule mlango huko ni wa kifo. Vitu vinakufa kwa hiyo familia, ndoa zinakufa, ndoa hazikaangi.
Syindu syikwo katika musyi usu mitwano yikala
Kuna ndoa zinakuanga lakini zishakufa.
pe mitwano yikala itekala yani yikala lakini ndikwa.
Ndoa ambayo mzee hawezi ongeleshana na mama ni ndoa imekufa.
Mutwano kiveti kite unena na mume ni mukwu.
Ndoa ambayo huwezi kaa na mzee wako kwa kiti kama hii meza,
Mutwano mutekalania na musee waku mesani akwia nina ngili no ikumi twikata nina ngili no usu ni mutwano mukwu.
akuambie niko na hizi 10,000, tutafanya nini? Niko na hii 1,000. Hiyo ni ndoa imekufa. Kuna watu ndoa kwao zinakuanga zimekufa, wanakaanga ndoa zimekufa.
Pe andu mitwano yo yithaa yi mikwu mekala yi mitwano tu ya kumisi mitwano tu ya kusukuma thayu
Ndoa ambazo ni za kuvumilia, ndoa ambazo ni za kusukuma maisha, lakini ndoa imefungwa, mlango wa ndoa umeuawa.
indi mutwano ni mwoe mwomo wa mutwano ni muwae mutwano ona waku ni mukwu paiuta paiuta nundu mwomo usu ni muvinge nikwia ve miomo waile uvinga no ipingwa miomo miseo wona mauvingie no ukalika katika nthi ya veva ukavingwa
Ndoa ya mamako ilikuwa imekufa na hata yako imekufa. There is no happiness, there is no joyness, maana hiyo mlango imefungwa. Ninakuambia ya kwamba kuna milango unafaa kufunga na ufungue milango mizuri. Ukiona wamenifungia hiki, unaingia katika ulimwengu wa rohoni, unafungua. Kwetu hakuna ngali.
kwitu kuingali
Nani alifungua ngali?
no wavingũiye ngali niwe kwa kuingolova
Ni mimi. Kwetu hakuna ngolova. Mimi ndiye nilifungua huo mlango.
we niwe wavingũiye mwomo usu angi no malike mwomoni menda
Sasa wale wengine wanaweza wakaingia kwa mlango wakitaka, lakini wasipotaka wanaweza kaa.
indi matekwenda no mekale
Kwetu hakuna mtu alinunua shamba.
kwa vai umwe wa munda kwa
Kwetu ni mimi na brother mwingine, tuko wawili tu.
no we na mwana inyongi meli
Ni mimi nilifungua mlango na yeye pia akaingia.
niwe wavingũiye mwomo nake alika
Kununua shamba usione kama ni kawaida.
kuwa muna ndukone ta kawaida.
Hawa wazee, mtu anazaliangwa anakaa kwao, anakupia hapo, anazikwa hapo.
Atumia masiawa makekala kwao magakwia vu na maithi kwa vu vala vathikiwa mau na aumae momae
Hapo palizikwa babu yako na babu ya babu yako na babu ya babu huyo mwingine na babu ya babu takataka akazikwa hapo.
na aumae maswa na aumae asu angi maatianiu mathikitwe
Na hata wewe utafuatishwa hapo,
na kuwe ati huo
kwa sababu milango ilifungwa.
nundu miomo ni yavingiwe
Hakuna mtu anaweza fungua.
pai umoto no vingwa ndukile ubingwe miomo
Si uamuke ufungue milango. Kama ulifungiwa milango ya harusi, amuka ufungue uko kwenu, ulete harusi.
ethe wabingiwe miomo ya mutwano ukile upingwe kukwenu wete mutwano
Kwetu hakujawahi fanywa harusi na mtu.
kwa kuyai kwa mutwano ni mundu niwe wekie kwa wewe weka onayu pe umwe onayu
Mimi ndio nilifanya harusi kwetu peke yangu. Hata saa hii, hata hakuna mwingine hata saa hii. Mamangu aliona harusi na yangu.
mama inya oonie mutwano na wake
Ndio nilipomaliza yangu na yeye akaweka yake.
nicho waminie wake na akekia wake na akekia mutwano e mutwae mwomo usu niwe wabinguiye mutwano ti laisi
Na yeye akafanya harusi akiwa ameolewa. Huo mlango ni mimi nilifungua. Harusi sio rahisi. Kuna maroho inakataanga watu wakiwekwa pete kwa madhabahu.
pe maveva malea mundu ayikiwa mbete kithembeoni nundu va kithembeoni pe kiwivito na mutwano wa kithembeo ni wathimawa etha andu asu makauvoyea.
Maana hapa kwa madhabahu kuna kiapo, na ndoa ya madhabahu huwa inabarikiwa au watu kama wataiombea. Kwa hivyo kuna milango. Ezekiel chapter 37 verse 12. Soma haraka.
Ezekieli 37:12
Hata nasikia nimekasirika. Nataka kuombea mimi.
enda kumuvoyea
Ezekieli 37 mstari wa 12. Basi
Basi tabiri walisha kutoka kwa hiyo makaburi.
enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Enyi watu wangu, nanyi tawahimizeni. Ngoja, ngoja.
etela
Kuna familia watu wanafungia kwa milango. Tenga masikio nikwambie kitu ndio uelewe.
pe misyi ivingiawa miomo ya matu ni kana ukwake
Sikiza. Kwetu mtu akioa kwetu Asaidiangi watoto wake na mume wake.
kwoyu mundu atwana Ndatethasya ciana ciake.
Bibi ndiye huwa anafanya kazi asaidie watoto wake.
Kiveti nicho kithukumaa kikatethia ciana.
Mimi huyu mama yangu huyu,
We inyake
hata nilikuwa namkumbusha juzi, ndiye alikuwa anaenda kufanya vibarua tukule chakula.
emulilikania cia ubwitina niwe waendaa uthukuma kivalua ni kana makwate cha wia.
Hata vitu mingi zinasumbua mamangu, usione kama ni magonjwa, kufanya kazi mzito.
Ona sindu mbingi ciuthinia inya ndukone to wau ni kuthukuma wia muito.
Huyu mamangu, babangu kumzalisha watoto wote, yeye alikuwa anaenda club.
Inyake ithe yake kumusyaithia ciana cionthe we aendaa kilabu inya mane undu meuya na kwa sukulu ikaiviwa na ni kuthi kivalua.
Mama yetu anjue vile tutakula, anjue vile shule italipwa, na ni kwenda vibarua. Akitafuta kibarua anatuita, tunaenda na yeye tukafanye.
Akwata kivalua imeta maithi nake maithi uvalua.
Kuna mboma siko hivyo, watoto wa hiyo mboma wakioa hawashughulikiangi watoto wao na wake, ni mwanamke afanye kazi.
Pe misyi yiiliu ciana cia muciĩ ciatwana maishughulikia ciana ena ibeti ni kiveti kithukume wia.
Huo ni mlango.
Usu ni mwomo
Na kama hautaufunga utaolewa mboma, wewe ndio utashughulikia watoto, mzee atakuwa hapo, duty yake itakuwa ya usiku pekee
neketha ndubinga witwaa musyi nuo ukathukumia ciana museo vu ndioti yake ketha ya wio woka
pekee, lakini duty ya kuleta chakula na kusomesha watoto na kutoa fees hata kuweko.
indi ndioti ya kugwa liu na kusomithia ciana na kuiva fees ndaketha vo.
Wende na uthe kana inyuothe kwenu kuiliu wakitie wabua na ndwisi muzee nindi wakuiye kwata ngili utwa school unju nye nya wandeva ethukiisie nye neekiie kiatu ni na miaka 17 nethe akwe thayo ti muku ndailondo uyo kiatu neekiie ni na 17 years wiona neana ata na neekie cho mae wakwa kwa huko kwa mae wakwa ya mboya cia sungia wani kwatokea tuwe vitu zingine unacheza wewe.
Sindu imwe nubua ngui
Huyu tangu ni muoe anjui chakula inatokanga pesa ngapi huyu ya nyumba.
uno kuma atwawa ndesile uo wa wata wa numba
Mimi naletanga chakula hapo, anaona chakula.
esikwe aetawa liu akona liu esaluni akatwawa fees akaiva ona ndetha esi kana ni wathela kana ti muthelu
Saluni nampeleka. School fees nalipa. Hata anjuangi imeisha ama haijamalizwa. Huyu mamangu alikuwa afanye kazi alipe school fees.
inyake aya thukumia ive fees.
Na nikutumekanda na kuimayalwa. Ikanda bachani. Nye noni nya kwate ukomani na kuokotha nenze. Ibetisia matuku anyu muthisi kuokotha nenze ya matako. Nye noni nenze yokotha matako ni nyakwa. Ou ngina mbundesia. Athia katete kwate leu. Ithia kwa ciake cia kunywa. Ithia kwa ciake cia kunywa. Na kuka muci kwa kunite kelele mbingi ya kwasia kuni kwake. Aetate thina muno vyu. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe
Na pe misithi iliu withia ciana cia muciĩ ucio aume maitethasya amuka. Mo mese kuete muciĩ na mayisi kutethia. Mese kuciaithia na mayisi kuea. Maitia. Wia woo ni kuthi utinda kula mekutinda mayisauka. Wiyo, wia woo ni wotuku kwa muthenya bayi. Nani aliona wanaume wanakaanga hivyo?
No woni aume ma muthemba usu
Inua mkono hivi tu. Unaona sasa?
nukwona
Unaona sasa? Na wesa utethwa ni kala kaindo ka kubonoka. Mundu ume ni wina haki ya kutethia muciĩ wake. Ekiwete na atekiwete ni wina haki. Anena na atanena, endia etito ta na atetito ta, ni wina haki ya utethia muciĩ wake. Hello. Kethia mundu umwe anuenda uboya muno, pabe na thina. Pemi mawenda wa mukikwacha muthenya umwe wasie, hii yote nitaifunga completely.
wasie ni ngubinga pyu.
Asubuhi moja uamke hivi useme lazima hii milango ni Biblia inasema nitafungua makaburi mliofungiwa ndani yake, nitawatoa.
Biblia yasya ngabingwa tubuli tula mwabinguiwe na ndimumya bo ngamumya
Nitawatoa. Milango mihofu inayokuletea ubaya tunaifunga completely Jina la Yesu.
miomo mithuku ila kwetea twinga tene na Tene syitwa ya Yesu.
Milango inayosababisha uteseke tunaifunga completely katika jina la Yesu.
Miomo ila tumithasya twipinga tene na tene na tene syitwa ya Yesu.
Na unjue na mimi nilioa kwa mboma iko na madhabahu kama hiyo.
No mane atwanie katika musi wio kithembe utachu moko maitethasya na atwana kula onamo matatethanasya.
Kwetu hawasaidiangi, na mimi nikaenda kuoa kule ambao hata wao hawasaidiangi. Na vaike githuku kithembeo na kithembeo ciakwa mana kithaka wa mzililie mwingi. Na nacio kana atwa nai kwitu kwi kithembeo chocha na atwa na kundu kwi kithembeo chocha. Ujola wi kwa muthoni andu aoneka. Bwana asifiwe.
Yesu natawe
Madhabahu ele mokita nayu. Wethi ayu bangalea kupinga miomo emwe nitwikanja mani utana atwa namba ubunga miomo emwe. Ubinge ngino binge ya kwenu. Washi hii milango nimefunga kabisa. Hiyo nimefunga.
kwasie ninavinga na ndingatia waema
Haitanifuata. Maana ukikosa kuna mahali unawanga unakufa.
pe vandu utwana ukakita ukwe mwomo wake ku ukavingũka asya miomo ni mivingue ya kikwu ti ya kuendea syonthe wambililia pe andu matambililia syindu pe andu mataendea ona makekwa matata undu no nginya kikwe.
Mlango wa mauti unafunguka. Amesema ya kwamba milango imefunguliwa ya mauti, sio ya kuendelea. Chochote ukianza kinakufa. Kuna watu hawaanzangi vitu. Kuna watu ambao hawafanikiangwi hata wafanyiwe nini. Wakianza chochote lazima kikufe. Kuna washirika wangu wako hapa kanisani.
Pe athaithi make me vano
Mimi najuanga mboma yao.
withaa esi musyi woo
Hata wamese Yesu,
ona makamelya Yesu
hiyo nyumba yao haiwezi faulu.
musyi usu woo ndwisaendea
Ile madhabahu na wao hawatakangi kujitoa.
namo mayenda kwiyumya
Unajua kuna mtu unapatanga amefungwa lakini amejitoa.
niwisi withia mundu ni mwove indi
Na kuna mwingine unapatanga amefungwa na ni ignorance.
nongi ni mwove na ni wa kuvuthisya.
Wathi ya mundu mwobe na ndona kana mwobe. Wathambia mundu wiko na ndekona kana iko. Koza nini umutitie? Na no lea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe
Kwa hivyo lazima wewe mwenyewe uelewe ya kwamba milango hii imefunguka kwangu.
kwa no nginya umanye miomo ivingukite kwa ni mivingata nitumia nzia myao nundu miomo yaile kuvingwa.
Nitaifunga namna gani? Nitaitumia njia gani? Maana hii milango inafaa kufungwa. Wacha nikwambie jinsi ya kufungua milango.
Eka utavye nzia ya uvingwa miomo syindu ile itatu
Nikupatie vitu mbili ama tatu. Kitu moja ya kufungua mlango.
undu umwe wa kuvingua muomo wenda muomo uvinguke
Ukitaka mlango ufunguke. Njia moja ya kufungua milango,
nzia imwe ya kuvingua muomo
sadaka huwa inafungua milango.
nthembo ni ivingua muomo
Unaweza toa sadaka ufungue milango ama ufunge milango fulani.
no umie nthembo uvingue muomo kana uvinge muomo
Useme hapa kwetu, mbona sisi hatufanikiangi?
wasie va kwitu mbona ithuĩ tuyendea eka numie nthembo
Wacha nitoe hii sadaka. Sadaka iko na uchungu, inanikata moyo, nivunge hii milango angalau Mungu anisaidie.
nthembo yina woo ikundula ngongi Ngai nginya ndethie.
Namba 2,
Namba ile
kile kinafunguanga mlango
kila kivingua miomo
ni mtu mtumishi wa Mungu aliye na mamlaka,
ni mundu muthukumi wa Ngai wina utonyi
ile inaitwa authority.
utonyi
Sababu wakati umepeleka sadaka kwake huwa anaongea.
nundu la watwaa nthembo kwake nunena anena syindu isu situlikanga ni kiikwa
Kwa hivyo akiongea hizo vitu vinavunjika, vinakufa, vinakufa, mlango unafunguka.
muomo ivinguka
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anafunguanga mlango.
kwa muthukumi wa Ngai nuvingua muomo.
Namba 3, kutumikia Mungu.
Namba itatu kuthukuma Ngai no uthukume Ngai asisyo ndu yumitie kwina kututa kanisa kuungama na kanisa kuungama na muthukumi wa Ngai asie weka
Unaweza tumikia Mungu, aangalie vile umejitoa. Kuimba, kupangia kanisa, kusapoti kanisa, kusapoti mtumishi wa Mungu. Aseme peke yake, wale wengine wamepitia hii, wa hiyo familia, we hautapitia.
angi emesileke musyi unusu we ndukesila
Sawa.
tiwo
Mwanamke alipata kwao wote ni makahaba.
kiveti chethia kwonthe ni malaya
Mwanamke huyo alifanya hivi,
Kibeti chu chekio chosie mauta macho
Alichukua mafuta yake yenye udhamana na ulato, akaenda akapaka Yesu.
cha thoa munene Cha thi cha vaka Yesu.
Yesu alimwambia hivi, nyumba yenu yote ni kahaba, lakini wewe hautakuwa kahaba, utakuwa mtumishi wa Mungu, na mahali popote patahubiriwa utakumbukwa.
Yesu amwio nyumba yenu yonthe ni malaya, indi we ndukatwike laya, witha muthukumi wa Ngai na vonthe vakatavanwa ukalilikanwa.
Familia yenu yote unaweza nguza Mungu wote uone ni maskini wote, lakini wewe upandishe historia.
No ukite Ngai musyi wenu wonthe ukona ni nja, lakini woka kita Ngai ukavindua ukiwa waku.
Hata ukionekana nao watu unaulizwa hao watu kweli ni wenu, mnaonekana mko very different, kwa sababu kuna mahali ulingusa kwa Mungu.
Wonekana na andu asu makakulwa mwina kivathukani nundu ve vandu wakitie Ngai.
Sijui kama mnanielewa nyinyi.
Ndisi kana nukwatia ve vandu
Kuna mahali unaweza ona watu wote kwa mboma ni useless, lakini upate kama mtu kamoja hivi kametokea,
no wone musyi andu onthe ni mamana, indi vakonekane mundu umwe kaumilite
kakuna kitu kalifanya, Mungu akaangalia, hata kama ni laana akakata, akasema huyu hatafuatwa na hii.
ke kindu kekie Ngai asisya onetha ni kiumo atila asyo ndakatiwa iki.
Unaweza tumikia Mungu hapa tu, naonanga tukitumika, Mungu akate na akufungulie mlango ambao hakufungulia watu wengine.
No uthukume Ngai ondu wona uithukuma Ngai atile na ayuvingua muomo ulota avingua alangi.
Kwani babu yangu ako na ploti Nairobi?
Kwani umau wake vuloti ilovi no wona usu ta kawaida.
Unadhani hiyo ni kawaida? Kwani babu yangu ako na ngali?
Umae ngale
Kwani babu yangu ako na ngoroba?
umae ngoloba
Eh? Ya, sindu icio nthe tikutumikia Ngai, no icio cionthe kutabathini kana ngwiwithie nthi. Nono ni manthanzia ngwiwithie ngona ndenayo. Ngenda ukuonia na kula numite sindu ici ikwoku. Nimukwatia, nimungelewa, nimukwatia kindu. Sindu ici ci kwitu. Eh? Tio munonia twithi kwa mai wakwa. Mwinonia akite sumba thiilie kanisa. Ya sa thiilie uchumwa. Ya mabali. Tio munayoni. Na yakwa konda ko thiilie chumwa. Konde na estate. Kula luto no maluka. Na Kalonzo wa Musyoka. Aiwe. Sangi wenda hata we. Sindu imandawa nipe undu utona kwika ukathaitha Ngai, ukathaitha Ngai, Ngai akasia ki kwenu kiyaoneka lakini nye ninaonenga kwata mwa. Undu wathaitha kwata. Haleluya. Kumbe undu utona kwiyumia Ngai ni ukethia pe sindu itaikika kwenu lakini ukasababisha muomo ucio ubinguke thayuni wako. Amen. Nundu kwithia andu ma mucii ucio matwa mitwano yoo ndikala. Like kwa mamu kwa kukuwangi ndoa.
ta kwa mama
Kwa my wife kujithaa mutwano. Kwa mitwano yanangika yonthe. Akukuwangi ndoa. Utona uthi ukethia mundu umwe atwaite ibeti thanthatu. Sio na cionthe ndekimwe inacho. Kana itano na cionthe ndechao. Lakini wenda atilile kiu. Kuona kutwa wai basi tata laisi. Ndumanthe waku vasita utwae kelitu ngwikie tikiu undete vasita va ukwete Biblia umbie nye ngwatie vasita undete va ngwikie tiki ndukuni Yesu moko ya mabasita kwani komone kanga ou ya mabasita komone kanga ou ya ndumanthe muthoni yaku vasita mutuku ngusole tiki no zitha no pastor ungamite ti pastor wa barabarani suki mapasta ma barabarani mataungamite pastor ungamite. Kuna Yesu moko maseo. Kwa hivyo inamaanisha hata nikienda kumapproach kuna maombi hata yeye alikuwa ameomba.
Maanisha ona ithi umukulia pe mboya wavoyete.
Halo? Kuna maombi alikuwa ameomba.
Pe mboya wavoyete akavoya kula kwi Ngai.
Akaomba kwa Mungu. Kuna appeal na agano
Pe kukulia na utianio wekite
ilikuwa amefanya. Maybe akaambia Mungu sitaki kukaa kama hawa.
no kwithaitie ndikenda kwikala ta Ngai asisya amutwaa kula ui kwai andu meana utaona
Mungu akaangalia, akanipeleka kwake. Kwani kulikuwa watu wangapi sikuona na sikuona? Si walikuwa wengi?
mayai ovo.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe indi ndamona na ndathi kula mai.
Na sikuwaona na sikuenda kwao. Ukiona mtu amekuja maishani mwako usitake advantage ati ni kitu rahisi.
Aiwona mundu okavala wi ndukona hata undu wa laisi ou.
Eh? Eh?
Nisomethete ciana ciana na mbona nono na ciana kuithi na ndile isomethia. Lakini be mundu nenda ngazizi unge ngoi kakiitwa tu. Nachukua nalipia school fees.
Akosa akaivia sukulu.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Nange ndiye na ndibete lovu na ndithi. Hallelujah.
Amen.
Koune kana nake Ngai yoke yimaanisha ata pena kwiyumia kwaku pena mboya syaku. Miomo yibinguka ndibinguka ou pena mboya syaku na kwiyumia kwaku na nthembo syaku. Eiwa ata. Soma buko Kornelio ndo weiwe toimina Acts.
Meko matu
Na mtu wa keyboard urudi huko kwako. Acts chapter 10 verses 1. Hiyo njumbe nitaendelea nayo siku ingine. Kwanza hii ni tamu. Kwanza ovo uno wina moyo. Ngaende ya weshionge. Soma.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichotalia, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu katika roho. Akaona katika saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamkataza sana, akaongopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na
Sala zako, mboya syaku na nthembo syaku sibikite yulu etuni na ni ulilikanyo mbee wa Ngai.
zimefika juu.
Kornelio avinguiwe itu yake ni nthembo na mboya syake. Nicho kitu ya aboya. Wona andu maibo nundu ute uboya ii wiso kitwa ata. Nisibe andu manzenga nsi kanisani. Ni mwoka iwe muboyete na wende uboya ilie nthi waka kitwa ata. Eiwa mboya na nthembo nitwikite ulilikanyo kwa Ngai. Ko Kornelio avinguiwa itu ya kwitikilika ni nthembo na mboya. Ndina uvundisio ndo andu mathaithaa uthaithi. Mokilite chao moko. Pe mundu bao no yuta ne kwatie na ini na uvundisi. Nona gite utethia wia kwaku ni manana undu moko maku wamatwikithisie masitabu. No kwa eka yu iwe yu amungi mambia uvita. Ala andu ma siasa. Ono ndu ukamokila sie kana iwoneka wikiwe yana. Na ndu ni ba soko. Niwe. Tuinonge niwe. Kibeti kima kakuwe kite sikati nene. Na kanisa ni ndukilia moko. Ulilie kana wikiwe maneli. Kiya kionzangilia. Osa mama. Na baba kwa Yesu na kubunde usio ukilia moko na ndwisa kukilia. Wetwite musitafu. Kornelio ewa mboya syaku na motethio maku ni mabikite kwa Ngai. Tetha syandu onetha ndwi na utonyi. Rumasia nzembo onetha ndwi na utonyi. Pray the name of the Lord. Ko kindu kila kitonya vingu wetu. Pesi ndo ibingwa mbingu ona yi mbinge. Etu yikavinguka. Ukethia ya andu ala angi ma muciĩ ucio ni avingiwe lakini yaku ni vinguku. Ti malingo lakini nyenga ya ngathibite ya thimo ciana kitai. Eh? Ya thimo ciana chao kitai. Ona gitu baini mundu ina ng'ombe ciana ta ciakwa. Ona bayo mwe ina mbui ciana ta ciakwa. Ni athimitwo kitai. Nundu wa kukwata matua. Matua maigita ukwatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si lazima wikale ta andu ala angi menyu. Lakini Ngai ni ukuia special. Halo? Inua mikono hivi.
kilia moko kangu.
Fanya hivi. Sema sitakaa watu wetu.
Asia ndiye kala andu makwenyu nitha wa mwana kuma umuthi twithie mwana nithi nyoka nye ni wa mwana.
Nitakuwa special kuanzia leo. Hatutaenda na wao. Naenda peke yangu. Mimi ni special. Amen.
Amen.
Ngoja wewe utaona ujui.
Tena ni ukuona wendwisi nukuona.
Utaona. Utaona.
Nukuona.
Utaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Utaona.
Nukuona.
Mimi nasikia baraka zikikuja na sikuje kwako.
Eiwa wathi moyo na ni uke kwaku.
Nasikia vitu nzuri zikikuja na zikuje kwako.
Niwe syindu nzeo na yuka kwaku.
Sunday uliambiwa mahali umekanyanga baraka zako ziko wapi?
Wachumone iwe vala ukinite uathimo waku nivo ui.
Eka kwetela kuthi lobi. Onoka thi lobi we amano tukia ba oiliu. Kwani nimeana hata mandi lobi. Na meza usioka ku. Mena mbue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu natae.
Baraka ziko wapi?
Ciathimo ciiva.
Tuliambiwa hivyo Sunday. Wangapi mnakumbuka hiyo injili ya Sunday?
Nimeana mulilikana utavania ucio wa chumwa.
Sawa. Sasa nataka tufuate hivyo.
Nienda twatio.
Juzi niliangalia vile ngali zinapita hapa.
Muthenya ungi ana sisio nungali ipitukite va
Za private.
cia ene.
Ngali za private ba ibita hapa sijui mala nene ana kwa chumwa andu mako mendete kuthi ciathini muno. Na nalilio ndu ibitite na azia etha ni ku andu ani makwa ba maikambila uko na ku. Ni wangali akwe kuwa na eneyo. Aneta brother Alex twekala ba ndi na mwe brother tuiseuvie sako yitu tuwe ngali. Ba mwei wa thanthatu tumie brand new. Tungamie ba na tuyikia TV na tweka masabu onthe twamina. Tuiseuvia sako itu twele. Tuiseuvia sako itu ba twele. Aba twina Alex mwe ba tuiseuvia sako. Na ndulilie kana tuyo wangali. Tuwangali very smart sana. Asu moga akuona ti mako twi makwa ku. Na tuyikia wathi ngali nzeo. Na twimantha ndeleva. Etha withi ndu nakwa. Na nuto na ithote kosokoso na nuto no liko driving likane tu kuandika. Na tukuandikia msala museo. Tukuandikia msala museo. Hapa tutatoa ngali.
Umya ngali.
Hapa. Njua hivyo. July next year tumeweka target, tumeandika kila kitu tumefanya.
Manao mwei wa thanthatu twathi. Nimekite masabu onthe na nimekuwa.
Tunanunua ngali. Tunanunua ngali. Utaipata hapa tu. Si ya kanisa, hiyo ni yetu ya biashara.
Kamithia va ti ya kanisa. Isu niyo ya wia.
Yetu ya biashara. Hata nyinyi mkitaka kanisa mtakuwa mnalipa.
Yo ya wia. Onenu kanisa mwenda mukai va.
Kama watu wa dunia.
Tandu mandi.
Mnaenda kule, mnaenda mnakuja.
Mukathi kula mwenda uthi na muisyoka.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Aya ndo makauma matuma koko kuana ba na mekua na kila ndatika na mekua ndo ala maitu. Ala iye matwita chathi twenda tukamanengo kindu. Yeah? Ingie twinenga wembeza isu. Tunanunua ngali.
Nimekuwa ngali.
Ngali. Ona ku athingia kongo kaku wewe no wapo tingili 500 likabusa koni. Kila mundu tukimite 500 500. Nondo yetu ya adhime. Ndio hivi na ndio na ilo ilo. Amen. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Yeah. Kiwango tutainua juu.
Kiwango ni tukukiliolu.
Na Yesu ataitwa Yesu.
Na Yesu aitwa Ngai.
Kwa hivyo kuna milango ambayo maishani mwako unastahili kufunga
Kwa ube miomo thayu ni waku aile ni kuvinga.
na unafungua ingine.
No ivingwe ingi.
Simama tufunge milango na tufungue.
Ngama tuvinge miomo emwe.
Simama na uinue mikono juu.
Ngama no yukilia moko.
Songa hapa kwa madhabahu.
No isonga bano mbe.
Tusonge hapa kwa madhabahu kila mtu na ufungue. Uinue mikono yako juu.
Kilia moko maku.
Tusonge na kile moko juu. Inua mikono juu straight.
Kilia moko yulu.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia
Inua mikono straight away.
uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, moyo.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, moyo.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, moyo. Oh Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, moyo. Oh Yesu,
Inua mikono yako straight away.
kimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, moyo.
Yesu, Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, ninakuhitaji moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, ninakuhitaji moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, ninakuhitaji moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu,
Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, ninakulilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, ninakulilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, ninakulilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, ninakulilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, ninakulilia moyo uwe salama.
Yesu,
Nisaidie Bwana Yesu.
moyo uwe salama.
Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, ninakulilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekulilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, tunanyenyekea moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimenyenyekea moyo uwe salama.
Yesu,
Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimehangaika miaka mingi, nimekukimbilia niwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimevinyika miaka mingi, Yesu nisaidie. Oh. Oh, ba, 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 ba. Maombi haya yasiwe kelele, yasiwe kelele mbele zako Baba, naomba maombi haya yasiwe kelele mbele zako Baba, naomba maombi haya yasiwe kelele mbele zako.
Baba, naomba maombi haya
Yeah! Yasiwe kelele mbele zako Baba, ninaomba maombi haya yasiwe kelele mbele zako. Naomba Maombi haya yasiwe kelele mbele zako Bwana, naomba maombi haya yasiwe kelele mbele zako. Inua mikono yako, Bwana Yesu anashuka. Kuna nguvu zinashuka mahali hapa. Bwana, naomba maombi haya yasiwe kelele mbele zako. Ndiyo hiyo, yasiwe kelele mbele zako Baba, naomba maombi haya yasiwe kelele mbele zako. Anaomba maombi haya yasiwe kelele mbele zako Yesu, ninaomba maombi haya yasiwe kelele mbele zako. Maombi haya yasiwe kelele mbele zako, yasiwe kelele,
Mbele zako,
yasiwe kelele,
mbele zako,
yasiwe kelele, yasiwe kelele.
mbele zako, Mbele zako.
Ingia sasa, fungua, anza kufungua. Biblia inasema maombi yake yakasikika. Fungua kinywa chako uombe maombi. Usipoomba ni nini utapewa? Usipoomba utajibiwa nini? Omba sasa, omba. Ambia Mungu milango iliyofungwa itanje, itanje, fungua. Milango ingine funga na ingine fungua, ingine fungua, ingine funga. Milango ingine fungua, ingine funga. Shakatalalabashando, shakatalalabazanda, lekatayabalabazota, leketeyebekando yaba. Nafungua milango. Wale ambao wamefungwa wasikuje kwa nyumba hii, ninawafungua wakuje, ninawafungua kule waliko, ninafungua hao waliofungwa, hao waliofungwa katika jina la Yesu, wafunguke mahali wako. Ninaachilia wafunguke, ninaachilia mamlaka, ninaachilia uwezo wa Mungu, ninaachilia nguvu za Mungu aliye hai, nguvu za kufungua, nguvu za kufungua, uwezo wa kufungua. Funguka milango, funguka milango, funguka milango, funguka milango, funguka. Naachilia milango, naachilia milango, naachilia milango. Ndiyo hiyo milango, funguka, funguka. Milango ya watoto wako ikafunguke, milango ya kazi ya watoto, milango ya kazi ya mzee, milango ya kazi ikafunguke katika jina la Yesu. Milango ya utajiri, milango ya pesa, milango ndiyo hiyo, milango funguka, funguka, ndiyo hiyo, funguka. Waliokufungia milango, huo uchawi unaondoka. Ambia Mungu, waliopeana nguo yako wakakufunga, ndio hiyo, wakakamata maisha yako, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Somebody fungua milango. Waliokupeana kwa uchawi, waliokupatiana kwa uganga, waliokupeana, milango inafunguka. Shakatalalala bakando, shakatalalala. Fungua milango yako, fungua milango yako. Somebody fungua milango. Mtu akianguka wakasha, wacheni kuanga mmesupaa, mnaletanga kwa madhabahu. Inua milango yako, inua mikono yako katika jina la Yesu. Kemea, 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 kemea. Si asha mko watatu, si mko watatu asha. Kemea, kemea, kemea. Mtu akianguka mnaletanga kwa madhabahu. Omba, kemea waliopatiana nguo yako, waliopatiana shati yako, waliopatiana mchanga. Leo, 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 leo milango inafunguka leo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Milango inaachiliwa, milango inaachiliwa. Waliokufunga, waliokufunga, inua maombi yako, inua maombi yako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Waliopeana nguo, waliopeana nguo yako, waliokupeleka kwa mchawi wakapeana nguo yako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Chemuka haraka, chemuka haraka. Majini na uchawi, majini na uchawi, majini na uchawi. Chemuka haraka, chemuka haraka. Fungua mwanadamu, fungua mwanadamu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote.
Furuga yote, fungua, furuga yote. Waliopatiana nguo yako, waliopatiana mchanga wako, furuga yote. Waliopeana nguo yako, leo milango itafunguka. Waliopatiana nguo yako, ndio hiyo, rejea. Ndio hiyo nguo ya mami, ndio hiyo nguo yako mami, ndio hiyo katika jina la Yesu, nguo yako ikarudi. Waliopatiana mchanga, waliopeana mchanga, waliokupeleka kuzimu, waliosema hapa hakuna watoto, ndio hiyo. Fungua, pa, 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 pa. Fungua, ndio hiyo, fungua, ndio hiyo, fungua, ndio hiyo. Shika mateka, shika mateka, shika mateka, shika mateka. Fungua, ndio hiyo, fungua, ndio hiyo, leta, ndio hiyo, leta, ndio hiyo. Pa, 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 pa. Waliokupatiana kuzimu, waliokupeana kuzimu, waliokupatiana kuzimu, ndio hiyo. Shakata la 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 la. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Fungua, fungua, ndio hiyo, fungua, ndio hiyo. Leo kumeharibika, leo kumeharibika. Kisilani yote, kisilani yote, kisilani yote. Watoto wote toa, watoto wote, kisilani yote ndio hiyo, kisilani yote ndio hiyo. Fungua mwanamke, fungua mwanamke, fungua mwanamke, fungua mwanamke. Shadalalalalalalalala. Lekata ya baba baba baba, lekata ya baba baba. Waliopeana nguo zako, waliopeana nguo zako za ndani, walipeana nguo yako ya ndani. In the name of Jesus, inapunguka leo, inapunguka, punguka katika jina la Yesu, punguka leo, punguka. Naimaliza, ndio hiyo, ndio hiyo, namaliza sasa, namaliza sasa, naimaliza sasa, naimaliza. Utafunguka, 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 utafunguka. Milango ya adui haiko tena, milango ya adui haiko tena. Oh, shalala baba baba, le baba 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 baba, lekata ya baba baba baba. Punguka, punguka haraka, punguka haraka, punguka haraka, na kushikisha moto hiyo miguu, naishikisha moto. Fungua, imejaa moto, imejaa moto, imejaa moto, imejaa moto. Ifungua haraka, fungua haraka. Ulifunga na hiyo nguo, fungua. Mahali imefungwa, mahali wameifunga na kamba, oh, inafunguka, funguka haraka. Ndio hiyo, inaisha nguvu, inaisha, inaisha. Saa hii inaisha, inaisha, ndio hiyo, inaisha sasa, inaisha sasa. Be delivered in the name of Jesus. Waliokuchukulia shakata ta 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 ta, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Waliokufunguia in the name of Jesus. Walitaka kumaliza maisha yako, hawatakutoboa, hawatatoboa, utaishi, utaishi. Mizigo waliokupepesha, mizigo waliokupepesha inatoka leo. Ninakutwinga mizigo yote, ninakutwinga mizigo, ninakutwinga mizigo. Naingia kwa mifupa, napambana na mifupa, kilio ndani ya mifupa kiondoke leo, kiondoke. Ondoka madhabahu, madhabahu iliyo kwa mifupa, ondoka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ondoka, ondoka, ondoka haraka, ondoka haraka. Ndio hiyo, ndio hiyo. Madhabahu iko kwa mifupa, madhabahu iko kwa mifupa, ninaiendea, ninaiendea. Madhabahu iko kwa mifupa, madhabahu iko kwa mifupa, ninaiendea. Leo naachilia ukombozi, leo naachilia ukombozi. Toa chochote walikuweka, toa chochote walikuweka, toa, toa chochote walikuweka, toa kile ambacho walikuweka, kile walikuweka kwa hii tumbo, kile walikuweka unakitoa leo. Shalalalalalalalala, lekata yaba kando limangando yaba. Ninalaani katika jina la Yesu, ninalaani vifungo vyao. Hiyo nguo walikupelekea kwa mganga wakisema utapona, hiyo nguo ninachoma sahi, ninaachilia malaika kule. Kuna vita ya malaika, malaika wa vita anaendea hiyo nguo, anaendea vita. Ndiyo hiyo, vita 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 ndiyo hiyo. In the name of Jesus. Funguka mlangoni, funguka kwa jina la Yesu, funguka maishani mwako, funguka. There shall be healing now, healing and deliverance, healing and deliverance, healing and deliverance. Shakata yaba gando limanganda yaba leketekebekanda. Oko kitu ambacho alichukua, hiyo nyololo alichukua.
Ninaichoma na kuikatakata. Hiyo nyololo ilikuwa ya mbwa, walichukua in the name of Jesus. Napunja sahi, napunja sahi. Shakatalala bagando leketekebeka. Inua mikono yako kila mtu, wacha kusubaa na unahitaji Mungu. Unasubaa usaidiwa na nini? Ninakufungua mami. Shakatalala baganda, chochote ambacho alikupelekea wakafunga maisha yako, wakakufunga kuzimu, funguka kuanzia leo, maisha yako ifunguke. Funguka kwa uponyaji, funguka kuanzia leo. Funguliwa mami, funguliwa mami, funguliwa mami, funguliwa, funguliwa. Hiyo nguo yako aliweka kwa nyungu, hiyo nguo inatoka hapo, inatoka hapo, ndio hiyo, inatoka hapo, ndio hiyo, inatoka hapo, ndio hiyo, inatoka hapo, ndio hiyo, inatoka hapo, ndio hiyo. Shakalalalalalalala. Destiny ya huyo mtoto, destiny ya huyo mtoto imeshikwa katika jina la Yesu. Wamekushikia destiny. Shakatalalalabaga, shakata ya bagando, shakata ya bagando. Hiyo ngonjwa ambao wamekuweka ubebe miaka mingi, naitoa leo, naitoa. Toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Toka haraka, toka haraka, toka haraka. Wewe kitu unatembeanga kwa mazigo, wewe kitu huwa unatembea, toka haraka. Tembea nyoka, tembea. Walikuweka roho ya nyoka, tembea nyoka, tembea nyoka, tembea na staili ya nyoka, tembea nyoka, tembea nyoka, tembea nyoka, nyoka tembea, nyoka tembea, nyoka tembea. Walikufunga na nyoka, walikufunga na nyoka, walikufunga na nyoka hapa mgongo, walikufunga na nyoka, roho ya nyoka, spirit ya nyoka, ninaitoa kwa mgongo, ninaitoa falabalabashaka takabalabagunda, naitoa hiyo spirit ya nyoka, naitoa, naitoa nyoka, natoa nyoka, natoa nyoka iondoke kwa maisha yako, nyoka iondoke, falabalabaganda, nyoka iondoke katika jina la Yesu. Hiyo nyoka naitoa, hiyo nyoka haitakusumbua tena, haitakusumbua katika jina la Yesu, haitakusumbua. Hautabeba mzigo tena, hautabeba mzigo in the name of Jesus. Shakatalabagando likatayabalabaganda, hiyo ndoa itafaulu, hiyo ndoa yako itafaulu, hiyo ndoa itafaulu na kufungua waliokufunga, hiyo ndoa ifaulu, hiyo ndoa ifaulu. Shakatayabagando, hautazeeka, hautazeeka bila mume, hautazeeka. Nina kanzo madhabahu ya kwenu, madhabahu yote ya kwenu inapigana na wewe, ninaikanzo katika jina la Yesu. Nina kanzo hiyo madhabahu ita happen, it shall be happen. Shakatalalabagando shakatayabagando, nashika mateka hiyo roho ya familia. Wewe madhabahu ya familia unapigana na msichana, unapigana na masomo yake. Madhabahu ya familia ndiyo hiyo, walikutengenezea madhabahu, hawataki usome, hawataki uende ng'ambo, wanakataa ukisoma, wanakataa, wamekufunga akili. Funguka leo, funguka, ndio hiyo, funguka, ndio hiyo. Wamekuweka kitu, mwangalie, ataluka juu, ataluka juu. Kuna kitu amewekwa kwa akili asisome. Hiyo kitu uliwekwa utolewe kwa masomo, inaenda leo. Punguka leo, punguka kwa hiyo. Hiyo sahani haitafanya kazi in the name of Jesus. Na kuseparate mahali iliunganishwa na mchanga, imekuwa connected na mchanga. Toka hapo, toka hapo mbio, toka mbio, toka mbio. Out, out. Shagalarabaganda in the name of Jesus. Punguka in the mighty name of Jesus. Punguka na nyumba yako, punguka na watoto, punguka. Ule mlango alifunga, ule mlango alifunga, punguka na watoto wako. Shakadarabagando in the mighty name of Jesus. Punguka my brother, punguka na talenti yako, punguka, punguka na talenti yako, punguka ango yako, punguka. Kuna ango ambaye huwa anawinda maisha yako. Shakadarabagando, huyo ango ana nguvu, atakuweka chini, atakuzima. Oh, shakadarabagando in the mighty name of Jesus. Na kufungua katika jina la Yesu Kristo. Wasifahamie nyota yako in the name of Jesus. Wasifahamie nyota yako, wasifahamie maumbili yako. Wanataka usiumbili, wanataka kukumaliza.
Au wamama wa familia watatu ambao waliketi chini wakaanza kukuzima usionekane katika maumbile, ninakuondoa hapo kwa madhabahu yao. Hiyo laini walikucholea unatoka leo, unatoka leo. Hiyo spirit wameweka kwa kifua chako ninaiondoa. Hiyo roho walikuweka kwa kifua, shakatarararabaganda shakata ya bagando, ninaitoa kwa jina la Yesu. Hiyo spirit imeanza kupigana na wewe, usiumbili, itoke leo, itoke kwa jina la Yesu. Utakuwa na mwanzo mkubwa, utakuwa na mwisho mkubwa katika jina la Yesu. Mwanzo wako na mwisho wako utakuwa mkubwa. You shall be the beginning. Shandalarararabagando liabokata ya bagando. Hiyo kitu ambacho iko kwa kifua ambacho ulikuwa unasikia haujui ni nini, ninaikemea saa hii, ninaikemea, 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 ninaichoma, ninaichoma itoweke hapo. Toka mbio, toka usimunyanyase, toka usimunyanyase katika jina la Yesu. Wakatalalabazando reketekebekando lamikatakabakasuka na kufungua, my brother, ndoa yako ikuwe salama. Utakataliwa na wengi lakini utafaulu. Shakatalalabagando na kufungua sasa, na kufungua, ndio hiyo nafungua, ndio hiyo nafungua, ndio hiyo nafungua. Madhabahu ya kikwenu, hiyo madhabahu inakukula ya kikwenu, na chochote ambacho alikufanyia kiondoke leo, kiondoke. Shakatalalabagando sheketekebeka bakata ya bagonda, naing'oa kuanzia leo, naing'oa in the name of Jesus, naing'oa sahihi, naing'oa in the name of Jesus. Usikwame katika jina la Yesu, usikwame tena na kupatia breakthrough. It is over in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Shakata la bagando, libagando ya bagando. Omba Mungu, omba Mungu. Ambia Mungu nisaidie. Somebody omba Mungu. Ambia Mungu help me. Mwambie Lord help me. Mwambie Mungu nifungulie milango ile ambayo ilifungwa. Sijui ni nini lilifanyika. Ambia Mungu nifungulie katika jina la Yesu. Inua mikono yako straight. Inua mikono straight na unyamaze. Kuna mtu, kuna vitu zimekufunga huku. Pesi nuwikitwe kuona neona vevani wakwa isi ndo sili akiti tamavia sili tamavia wikitwe. Hiyo spirit inatoka sahi. Hiyo spirit inatoka sahi. Mlete hapa, hiyo spirit inatoka. Hizo vitu umewekwa huku singekuletea kanza. Kanza sinaenda. Mlete hapa. Inueni mikono juu. Inueni mikono juu. Zinaenda. Zinaenda hizo vitu. Zinaenda, zimewekwa huku. Huyo mganga ambaye ni jirani yenu anataka kukuua hata kumaliza katika jina la Yesu. Huyo mganga namwamrisha kuachia maisha yako. Achilia maisha ya mwanadamu. Mganga ambaye ulikuwa unataka kufanya urafiki na yeye, ondoka kwake. Come out! Na kuondoa. Come out! Hizo vitu natoa. Hizo vitu natoa. Hizo vitu natoa. Nanyamazisha. Nanyamazisha. Free. Name of Jesus Christ. Huyo mganga asikufuate tena na asikuone tena. Wekeni hapa kwa madhabahu. Usionekane tena. Inueni mweke hapa kwa madhabahu. Nimeinua katika jina la Yesu Kristo. Inua hiyo mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Na ufunge macho katika jina la Yesu. Kuvanyika, mtu huwa anapigwa sana. Mundu okitawa muno aitwika. Mundu lo nukila athue ni wa woawa. Wathua ndu woawa. Isu isili mutakwata. Ukisha tanjilika ulogangwi. Woawa ba uyukila ndukakwate. Wokila mayekana naku. Lakini ba ukukila nibo thina withaa wiana to. Ukile moko mako. Ve andu Ngai unwenda unenga vina wako twika. Nithitwe ngikia Ngai okilia andu mena mbesa va kanisani. Matona kuungama nundu kanisa withitwe wi muio kwakwa muno.
Mavinda maingi nithitwe ndikua muio we kanisa yi na nithitwe ndiamini Ngai anenge andu uthui ona ketha ni ciana cio. Ukilia moko maku ve kibali cha uthui ndiisi kivalukilo na ndiisi nukitevalukila, lakini ve kibali newa ninengane cha uthui. Kuna kibali nimeambiwa niachilie cha utajiri. Inua mikono yako. Roho Mtakatifu, sijui hii kibali itaanguka kwa nani na nani, lakini Roho Mtakatifu umeniambia kuna kibali cha utajiri utaachilia juu ya watu. Funga hiyo macho, sijui kitaenda wapi, Mungu ndiye anajua. Roho Mtakatifu, sababu ni wewe umeongea. Mimi ulinibariki, nilikuwa kama mawe, sikuwa na chochote, nilikuwa nimekauka kama mawe, ukanibariki. Pea watu kibali cha utajiri, hata kama ni watano, hata kama ni watoto wao, sijui mlango utafungulia wapi. Wape Yesu, wape Yesu kibali cha utajiri. Ndicho hicho kinashuka, kibali ndicho hicho kinashuka, kibali ndicho hicho kinashuka kwako. Kibali cha utajiri, kibali cha utajiri ndicho hicho. Pokeeni kibali cha utajiri, pokeeni. Roho Mtakatifu, waguse watu watano, hata kama utatajirisha wazee wao na wasikuwe na njia ya mkato, wakibarikiwa wasapoti hao wanawake, wakibarikiwa huyo mtoto wako sapoti. Ndio hiyo, kuna watu watano wanainuka na kibali, watu 5 wanainuka na kibali. Asha, niletee hao watu watano. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, inajaa all over. Somebody inajaa all over. Somebody inajaa all over. Somebody inajaa all over. Help in the name of Jesus. Okota wote, okota wote wanaongezeka, okota wote wanaongezeka, okota wote wanaongezeka. Okota wote wanaongezeka na wote wanajazwa na Roho. Okota wote kinaongezeka. Waokote ni waanoinda. Shadadadadada bagando. Leta hapa niwatie mafuta. Lete hapa. Shakatalalala bagando. Shekete ebe gando. Kibali kinaongezeka. Chukua wengine, kibali kinaongezeka. Chukua wengine, kibali kinaongezeka. Kibali kinaongezeka. Mando inaongezeka. Ndio hiyo, ndio hiyo mzee. Mzee, kunywa hiyo, kunywa hiyo neema mzee, kunywa hiyo neema na watoto wako. Walikupinga wewe, walikupinga ukaseka bila kitu, walikupinga, walikupinga ukaseka bila kitu. Asha saidia, Asha saidia, ndio hiyo, saidia. Kuna mwingine pale nyuma, pale nyuma kuna mwingine, saidia Asha, saidia Asha, ndio hiyo, kimeumana, ndio hiyo, saidia, ndio hiyo. Shakata ya bagando, leketekebeka baka, likata yaba, mnafunguka, mnafunguka, leta huyo mwingine, mnafunguka, mnafunguka, hizo nyumba zinafunguka. Kibali cha pesa, kibali, nyumba zitatajirika, nyumba zitatajirika. Wacha uone kile kinafanyika, wacha uone kile kinatendeka. It is happening now, it is happening now, it is happening now. Shakata la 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 le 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 beka. Oh, shakata la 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 la. It is happening now, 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 it is happening now. Walikufunga mzee, it is happening now, it is happening now. Kaka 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 kaka. Hiyo ni moto, hiyo ni moto. Nafungua mpaka wajukuu, nakamata mpaka wajukuu. Walikufunga usione pesa ukiwa kijana, waliona kama wameweza, wakakulonga ukiwa kijana. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Pungua miguu, pungua miguu ya mzee, pungua miguu, pungua miguu. Na wakisha moto, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Shakata ta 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 ta. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Pungua zote, pungua. Ulilonga huyu mzee, ulilonga mzee. Uchawi, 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 uchawi. Taka ta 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 ta.
Uchawi unaonyima watu pesa, uchawi unaonyima watu pesa, uchawi toka ndani ya msichana, toka ndani yake. Msichana tajirika, bahati, pesa, pesa, mutajirike, mutajirike. Umasikini, umasikini, umasikini usitajwe. Shalalalalala rekatayaba. In the name of Jesus, nashambulia. Punguka upate mtoto, punguka upate mtoto, punguka, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu. Utasa, utasa, utasa wa tumbo, utasa wa tumbo, utasa wa tumbo, utasa wa tumbo. Pomoa utasa, pomoa utasa, pomoa utasa, pomoa utasa. Somebody help. Pomoa utasa, pomoa utasa, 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 toa utasa, toa utasa. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Toa utasa, toa utasa, pungua utasa, pungua utasa. Shakata ta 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 ta, rekata ya pa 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 pa. Le de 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 de, le de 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 de, li da la la da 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 da, le de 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 de, le de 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 de, le da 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 da. Ndio hiyo, ndio hiyo. Chomoka, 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 chomoka moto, chomoka moto, chomoka moto, chomoka moto. Unganga, chomoka unganga, chomoka unganga, chomoka unganga, unganga chomoka, unganga chomoka. Chomoka kabisa. Unganga, chomoka unganga. Shakata ta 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 ta. Chomoka unganga. In the name of Jesus, you are free. In the name of Jesus. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. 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 Na kulengeshea kila waliimba kwako, na kulengeshea kila waliimba, waliimba mpaka ndoa yako, na kulengeshea. Oh, na kulengeshea mami, na kulengeshea. Wamekuimbia mpaka ndoa irudi. Na kulengeshea mami, na kulengeshea, na kulengeshea mami, na kulengeshea in the spirit, na kulengeshea. Usilie tena, na kulengeshea. Rakata ya bagando, shakata ya bagunda la bagando, shegededededededededeka, shakata ya bagando yaba, sheketeke bakato yaba, zinamango kakakazoka kekekezako, vikahango kakakazoka valiba zekeka. Nimekulengeshea, lengeshewa mami, lengeshewa, lengeshewa. In the name of Jesus. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, Mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Kuna mtu kwa hii ngoti ya Mungu,
Ve mundu vae yu kwake,
kuna mtu hapa ngoti
vae yu kwake
umewekwa kitu kinakaa kama msumali,
wikitwe kindu kile musumaa
na hii ngoti inakuuma.
na yiu yu ni kuuma
Saa zingine kutelemka chini kwa choo inakataa.
saa ingi kuthea nthi chooni ni kuema
Njoo hapa haraka.
ukavaa mituki
I bless you my daughter.
na kwathima mwitu wakwa
Your family will be wondered.
musyi wenu ukasenga
Na kwa hekima niliyokupatia
kwa umanyi ula ngunengete
umeonyesha connection ya sadaka
wonania ngwatanio ya nthembo
kwa kile Roho amenena kwa maisha yako.
kwa kila veva wanena thayuni waku
Utakuwa mtajiri.
ukethiwa muthui
Nimekupea connection na neema.
na kukwatania na mumo
Pokea neema yangu ikubebe.
osa mumo wakwa ukukue
Na kama kuna mtu mbaya atakuja kutaka kuingia kwa maisha yako,
na etha ve mundu muthuku uketha ayenda kukolika thayuni waku
kabla yaingie angongwe na ngali na afe.
atanambolika akimwe ni ngali na ikwa
Hautakutana na mtu mbaya wa kuharibu maisha yako.
ndukakomana na mundu muthuku wa ukwanangia thayu waku
Nimekuweka kwa kinga ya Roho,
inakwikia useseini wa veva
na yeyote atawahi jaribu
na wonthe ula ukatata
kabla akuje kukuharibia maisha
atanamba ukokwanangia thayu
atakuwa kwa accident ya kifo.
aketha katika mbanga ya kiku
I bless you.
na kwathima
Huyo mtu ngoti linakusumbua, njoo.
yeu yeye uthinasya
In the name of Jesus.
isyitwani ya Yesu
Spirit ambayo imeweka kwa hii ngoti
veva ula wikitwe vu yeu ni yeu
na ing'oa sahihi,
inayumya oyu yume yume
ing'oke, ing'oke. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
ni yuyu ni thiu
Hata kama wamekuweka nini, na ing'oa kwa hii ngoti, nang'oa, nang'oa hiyo pepo, jina la Yesu.
onetha makwikite chao naikua pa yu ni nakua nakua imwe yu shetani ya Yesu
In the name of Jesus, you are free.
shetani ya Yesu we muthasie
Tafuta huo uchungu,
mantha wo usu
finya kabisa, uangalie kama kuna uchungu.
pinia vyo usisye kana vena wo
Siulete maji. Kuna uchungu ama umeisha? Haya, angalia,
sisi.
umeisha. Amen. Father, in the name of Jesus, hakuna uchungu utarudi tena, nimeuondoa milele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. You are free.
Father, in the name of Jesus, usiumwe na miguu tena. Usiumwe na miguu. Walikuronga na nini? Walikuronga na nini? Mumerogea huyu mama binti yake. Mulironga binti yake. Mulimchotea miguu mchanga. Wachilia. Wachilia. Wachilia miguu. Toka. Toka. Enda kuzimu. Toka. Magonjwa ya miguu. In the name of Jesus. Nimekuweka huru. Angalia kama miguu iko na uchungu. Imeisha. Thank you. Pigia Yesu makofi.
Ne Yesu moko.
Father, in the name of Jesus.
Shetani ya Yesu.
Huyu mzee amekuwa akisumbuka na vingo.
Mutumia ethetwe ndathĩnwe mbio.
Na laani hiyo roho.
Naumania veva ũcio.
Na hiyo spirit.
Neveva yu.
Na ilaani.
Na yumania.
Na ilaani.
Na yumania.
Na kuumbia pingo mpya.
Na kumbia mbio mzao.
Pingo mpya.
Mbio nzao.
Kwa jina la Yesu pokea pingo kama za jitoto ndogo.
Osata cia kana kanini.
Pingo kama za jitoto ndogo.
Mbio ta cia kana kanini.
Jina la Yesu Kristo.
Shetani ya Yesu. Wabowe.
In the name of Jesus.
Shetani ya Yesu.
Hautasumbuliwa na vingo tena.
Ndwĩthĩnwe mbio ĩngĩ.
Na pneumonia.
Na chambo.
In the name of Jesus.
Shetani ya Yesu.
Kuwa free.
Etha wĩ mũthasye.
Kwa jina la Yesu Kristo. You are free now. Amen.
Nĩw'a kyathela kĩlungu na nĩkyavoa.
Amen. Amen. Ludi. Unaumwa na wapi? In the name of Jesus. Natoa uchungu hapo. Natoa uchungu. In the name of Jesus. Natoa kabisa. Hauna uchungu tena. Na hizo vidonda ziko kwa mdomo zikauke. In the name of Jesus. Angalia kama kuna uchungu.
Sia kana ve na woo.
Laachilia. Angalia. Kuna uchungu?
Ve na woo.
Eh? Angalia. Imeisha kabisa. Pigia Yesu makofi.
Yesu.
Inua mikono yako hivi. Baba, kwa jina la Yesu, nimebariki watu wako wiki hii yote. Watanguliwe na malaika wa baraka na ulinzi na neema kubwa. Hakuna mateso kuanzia leo. Baraka za Mungu siwafuate kule mwendako. Mubarikiwe na muinuke kiafya na kimaisha. Na ni kwa jina la Yesu nimewabariki nyote.